Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simon Happygod Msuva, mchezaji wa Kitanzania aliyefanya vizuri na kuika vizuri kunako anga la soka barani Afrika, nje ya Afrika, na ameendelea kufanya vizuri kuisaidia timu ya taifa kwenye michuano mbalimbali, hasa katika michezo muhimu. Amekuwa na mchango mkubwa sana. Lakini baba yake mzazi au baba kiungo mzazi, mshambuliaji wa Difa Al Jadida Simon Happygod Msuva, mzee Happygod Msuva amesema mwanaye hawezi kuja Simba, ni uzushi tu wa kujifurahisha kwenye WhatsApp pamoja na sehemu nyingine ambazo watu wamekuwa wakisambaza. Lakini unajua Msuva kule El Jadida ndiyo mchezaji tegemeo kubwa kama ilivyokuwa Yanga, hivyo si rahisi kurudi huku Tanzania kuja kuichezea Simba, haiwezekani. Hizo ni taarifa za uzushi tu ambazo watu wanaeleza juu yake. Nimezungumza naye, amenieleza kuwa hakuna kitu kama hicho kwa upande wake, wala hajawahi kuzungumza na Simba hata siku moja, kwani kumekuwa na tetesi kwamba huenda Happygod Msuva Simon akatua nchini kuziba lile pengo alilolitaja Cleotas Magori kwamba limesalia la mchezaji mmoja na huenda ndilo ambalo angekuja kuliziba. Lakini pia kwa sasa yeye mipango yake ni kuona amefanikiwa kusonga mbele zaidi katika nchi ya Ulaya, kwa kuwa kuna mipango ambayo inafanyika. Kuna timu kutoka nchi mbili tofauti zimejitokeza, anafanya nazo mazungumzo, mpango ukikamilika atakwenda huko. Hayo amesema mzee Happygod Msuva kwamba hatui nchini hapa kuja kucheza na Simba. Mchezaji huyo amekuwa akihusishwa na Simba huku leo ikiwa ndio mwisho wa usajili wa fine wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba imesisitiza wameshtua na hiyo ndio ilikuwa taarifa rasmi sasa kwamba huenda Simon Happygod Msuva katua nchini kuweza kujiunga na Simba Sports Club ambayo iko kule Afrika Kusini kwa Madiba, ambako alikuwa anatajwa ni miongoni mwa wale wachezaji ama yule mchezaji ambaye alikuwa akisubiriwa katika kuweza kusajiliwa pamoja na klabu ya Simba katika lile nafasi ambayo Cleotas Magori, namzungumzia mtendaji mkuu, alitaja kama nafasi ya kipekee iliyosalia ambayo wanataka kuiziba na kuweza kumpata mtu atakaye kuwa katika nafasi hiyo moja iliyosalia ya mwisho, na wakisema kwamba usajili huo utashtua. Lakini mwisho ni kwamba baba yake mzazi amethibitisha kwamba hiyo haipo wala hakuna, yeye ni mbele kwa mbele, kurudi nyuma kamwe haliwezi kutokea. Mimi naitwa Kevin Novati, utata umemalizika. Una nafasi sasa ya kuacha maoni yako kuhusiana na tetesi hizo zilizokuwa zikichukua nafasi, na sasa majibu ndo haya kutoka kwa baba yake mzazi Happygod Msuva kuhusiana na kurudi Simba ama kuja Simba, yaani Tanzania kuja kucheza kutoka kule Jadid El Jadid ambako ndiko ambako anachezea Happygod Msuva. Utatu umemalizika. Karibu uweze kusubscribe channel yetu ili kupokea taarifa zote hizi na update zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Wakati mwema kwako wewe mfuatiliaji wa Dream Online TV. Wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, basi tutakujuza taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kujaliwa kupitia sehemu moja tu. Nazungumzia Dream Online TV Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na wakati mwema kwako katika utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote bila wasiwasi wa aina yoyote ile.